Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja, jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2.
Ndio.
Nao walikuwa wakizungumza yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumzana kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayoyasemea hivi mnapotembea? Wakisimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa, akamwambia, je, 18.
Mstari wa ngapi? Je?
Je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humu siku hizi?
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, kanisa la Bwana. Nimesema neno moja. Malengo na sababu ni kurejesha majina na nafsi zilizokuwa kifungoni na kutuonyesha nguvu ya jina na kutufanya kiumbe kipya. Hata Lazaro alipofufuliwa na yule binti wa Yairo Tabitha na yule Dorcas walifanyika kuwa viumbe vipya. Hata maandiko yakaandikwa. Lakini yako mambo mengi ambayo Yesu aliyafanya ambayo hayajaandikwa hapa. Bwana Yesu apewe sifa, haleluya. Haleluya. Lakini baada ya hapo tumejifunza katika kitabu cha Mathayo kwamba miili alipotoa roho yake kwa nguvu, miili ya watakatifu ikatoka kaburini. Majina yao yakaonekana, nafsi zao zikaonekana. Walikuwa wamechimbiwa nini? Mashimo na makaburi, wamezikwa. Japokuwa mtu anaweza kaa anatembea, lakini amezikwa. Kuna watu wanabebwa kivuli, kuna watu wanabebwa maisha yao, kuna watu wanabebwa mate yao, kuna watu wanachukuliwa damu zao usiku, zinafungwa, zinachanganywa. Kwa mtu anakuwa amezikwa, mahali anapoelekea na anapotoka hapajui. Lakini kwa neema ya kifo cha Yesu chenye thamani na malengo makuu ya Yesu Kristo, kurejesha nafsi za watu walio hai, kurejesha nafsi za watu waliokufa, na ndio maana akateremka ili achomoke na watu. Haleluya! Walio chini, waliolala, waliolala usingizi, waliolala mauti, ili akufanye kiumbe kipya. Hata yeye alipofufuka, angalia kitu tulichokisoma hapa katika hiyo Luka. Alipofufuka watu hawakumjua, na ndio maana hata huku watu walipotoka makaburini kwao, eti maakida walishangaa. Hata Yesu alipofufuka watu wakashangaa, wakabaki kusema hii, kumbe alikuwa ni mwana wa Mungu. Watu wanabaki kushangaa vile Mungu anabadilisha historia ya maisha yako. Watu wanabaki kushangaa vile walikuwa wamekupigia mahesabu ya miezi 4 kufa, wanashangaa wanapepea miaka 10 na 15 na 20 iliyobaki mbele yako. Haleluya! Wanashangaa walikuwa hawajui kama utabeba mtoto, wanashangaa wanapata mpaka wajukuu na vitukuu.
Pigia glory